Mpenzi mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibu tena katika makala fupi ya baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo hivi leo tupo katika parokia ya Bikira Maria wa Damu ya Azizi ya Yesu Butiama, Jimbo Katoliki la Musoma, ambapo makala hii fupi tutaelezewa kutoka kwa Brother Moses Katikiro wa shirika la Ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni mimi Gilbert Moshi.
Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni Butiama katika kanisa la Bikira Maria wa Damu Azizi ya Yesu, mahali ambapo Mwalimu Baba wa Taifa aliweza kusali, lakini pia aliweza kuishi kama nyumbani kwake, kijijini kwake. Kwa jina naitwa Brother Moses Katikiro. Mimi ni mtawa wa shirika la Ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, Congregation of the Resurrection of Our Lord Jesus Christ. Nafanya utume hapa parokiani Butiama. Huu ni mwaka wa 3 sasa nikiwa hapa pamoja na Father Philip Justinian ambaye ni paroko. Sisi tuko hapa wawili tukiwa ndio wahifadhi wa kanisa hili, lakini pia tukiangalia mazingira mengine na shughuli zingine zinazofanyika hapa kama sehemu ya utume wetu wana Ufufuko. Karibuni sana tusikilize historia fupi ya kanisa hili la Butiama ambalo ndio parokia ya Bikira Maria wa Damu Azizi ya Yesu, kanisa ambalo lilijengwa kwa nguvu na juhudi za Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akisaidiwa na wafadhili wa shirika la Damu Azizi ya Yesu kutoka nchini Italy ambao waliweza kumsaidia kujenga kanisa hili kwa ajili ya watu wa Butiama. Historia ya kanisa hili inaanza mwaka 1992 ambapo ndipo kanisa lilijengwa. Mwalimu kama baba wa familia, lakini pia mtu mwenye imani thabiti, mtu mwenye imani kweli kweli, aliona watu wake wa kijiji hiki cha Butiama na Zanaki kwa ujumla, maana eneo hili linaitwa eneo la Zanaki, aliona kwamba wana shida ya kuabudu. Na ilikuwa sio kwa Wakatoliki peke yake, ilikuwa ni pia kwa ajili ya wenzetu Waislamu. Mwalimu aliona Waislamu hawakuwa na nyumba ya ibada kwa maana ya msikiti, lakini pia Wakristo wa Katoliki hawakuwa na nyumba ya ibada kwa maana ya kanisa. Basi mwalimu akaanza kutafuta marafiki zake ambao wangeweza kumsaidia kujenga nyumba hizi mbili za ibada, yaani kanisa hili la Bikira Maria wa Damu Azizi ya Yesu Butiama, lakini pia msikiti wa ndugu zetu Waislamu ambao umejengwa kilomita 2 kutoka hapa parokiani. Tukianza na kanisa hili la Bikira Maria wa Damu Azizi ya Yesu, mwalimu alitafuta ufadhili kutoka nchini Italy kwa wamisionari wa shirika la Damu Azizi ya Yesu ambao waliweza kuanza ujenzi mnamo mwaka 1990. Wakaanza kufanya kazi ya ujenzi wakileta matirio yote kutoka nje na wakafanya shughuli yote ya ujenzi kuanzia msingi mpaka kuweka paa. Na mwaka 1992 kanisa hili likawa limekamilika, na hapo ndipo tulipoanza kuita parokia ya Butiama mwaka 1992, ambapo kabla ya hapo kilikuwa ni kigango cha parokia ya Zanaki. Parokia ya Zanaki ambayo ni parokia mama iliyozaa makanisa mengi ya ukanda huu wa Zanaki. Kwa hiyo Butiama kama kigango, historia yake ikawa imeishia mwaka 1992 na ikaanza historia mpya ya kuitwa parokia ya Butiama, kanisa la Bikira Maria wa Damu Azizi ya Yesu. Lakini mwalimu akaona wenzetu Waislamu wangeweza kulalamika kwamba mwalimu ana upendeleo. Mwalimu akaamua kutafuta msaada kutoka serikali ya Libya kwa rafiki yake Muammar Gaddafi ili aweze pia kujenga msikiti kwa ajili ya ndugu zetu Waislamu. Ndipo msikiti wa Waislamu wa Butiama ukajengwa na wenyewe baadaye baada ya kanisa hili. Kwa hiyo jamii zote za dini kwa maana ya Roman Catholic na ndugu zetu Waislamu wakawa wamepata nyumba za ibada kwa maana ya kanisa na msikiti. Kwa vile tunazungumzia historia ya kanisa hili Katoliki, basi sitajikita sana kwenye mambo ya msikiti wa ndugu zetu Waislamu, tutaendelea na historia hii. Kwa hiyo parokia imeendelea tangu mwaka 1992 mpaka leo, na mwalimu amekuwa akisali kwenye hili kanisa tangu mwaka huu ambapo parokia imeanza mwaka 1992 mpaka mwaka 1999 tarehe 14 mwezi wa 10 ambapo Mungu aliamua kumchukua. Mwalimu amekuwa akisali kwenye kanisa hili kama Mkristo wa kawaida, kama mlei wa kawaida wa Butiama. Basi Mbele yetu hivi ni viti viwili ambavyo Mwalimu alikuwa akitumia kukaa wakati akiwa hapa katika nyumba hii ya ibada ambapo ndipo parokiani Butiama. Viti hivi ni viwili kama mnavyoviona. Kiti kimoja ni kwa ajili ya Mama Maria ambaye yeye bado yuko hai, na kiti cha pili kilikuwa ni kiti cha baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Viti hivi hapa ndipo walikuwa wakikaa wakati wanapokuja kusali. Na viti hivi imekuwa sasa ni sehemu ya historia, imekuwa ni sehemu ya kumbukumbu, kama viti ambavyo alikaa mtumishi wa Mungu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Watu wengi wanavutiwa sana na viti hivi kuja kuvitazama. Na kwa kuelezea kidogo kuhusu viti hivi ni kwamba tangu Mwalimu ameondoka duniani hakuna mtu ambaye amekuwa akiruhusiwa kukaa kwenye kiti hiki ambacho alikaa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, isipokuwa kiti hiki kimoja ambacho anakaa Mama Maria pale anapokuwepo katika ibada ya misa takatifu. Akiwa hayupo, viti hivi vyote havitumiki. Hakuna mtu yeyote ambaye anaruhusiwa kukaa kwenye hivi viti, hata awe ni mtoto wa familia, awe ni mtoto wa mwalimu, awe ni mpo wa mwalimu, hakuna yeyote anayeruhusiwa kukaa kwenye hivi viti. Wote wanakaa sehemu zingine za kanisa, na tunaendelea kuviheshimu kama sehemu ya kumbukumbu yetu ndani ya kanisa, lakini pia kumbukumbu ndani ya taifa. Na kama mnavyoviona vimebaki na hali ile ile tangu mwalimu alipokufa mwaka 1999. Kava hizi ni zile zile, hawajafanya ukarabati wowote, hawajabadilisha kitu chochote kwenye hivi viti. Kwa hiyo ni viti halisi na vimebaki jinsi vilivyo kama mnavyoviona. Basi karibuni sehemu nyingine ambayo ni sehemu muhimu sana katika historia ya kanisa hili, ni mahali ambapo wajenzi wa kanisa hili walipokuwa wanajenga walidesign kaburi hapa ndani ya kanisa dogo, maana hapa tulipo ni kanisa ndogo ambayo tunasali misa za katikati ya juma, kwa maana asubuhi katikati ya wiki, na ibada mbalimbali za jioni kwa ajili ya kuabudu Ekaristi Takatifu na mambo mengine. Sasa kwenye hiki kikanisa kidogo kama jinsi kinavyoonekana hapa mbele ni kaburi ambalo wajenzi waliojenga kanisa hili walijenga kwa makusudi na wakawa wameliacha kwa ajili ya maziko ya kiongozi yeyote wa dini ambaye angefariki na kuzikwa. Kwa desturi za kanisa Katoliki sote tunafahamu kwamba anayeruhusiwa kuzikwa kanisani ni askofu peke yake. Lakini kwa heshima ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wale waliojenga kanisa hili walifikiria kwamba mwalimu angeweza kuzikwa kanisani kama sehemu ya kumbukumbu kutokana na hali halisi ya maisha yake ya utakatifu, jinsi alivyokuwa akiishi. Sasa kifo chake na hata kabla ya kifo chake, waumini wengi wa Butiama, waumini wa kanisa Katoliki, walikuwa wakifikiri mwalimu angezikwa kanisani. Hata wengi walianza kuzungumza mwalimu atazikwa kanisani Butiama, atazikwa kanisani Butiama. Lakini ikumbukwe mwalimu kabla ya kufa kwake alikuwa tayari alishaomba azikwe Mwitongo, kijijini kwake Mwitongo ambapo amezikwa. Na hiyo ilikuwa wazi kwamba mwalimu angezikwa kijijini kwake Mwitongo. Na upande wa kanisa watu waliendelea kuamini mwalimu angeweza kuzikwa kanisani, lakini haikuwa rahisi kwa sababu moja kubwa kwamba anayezikwa kanisani kadiri ya liturujia ya kanisa Katoliki na desturi zake kwa kawaida ni askofu, sio mlei. Kwa hiyo kanisa hili, ili kaburi hili ambalo liko mbele yetu halikuweza kutumika kwa ajili ya kumzika mwalimu, likabaki kama lilivyo muda wote, mfuniko wake umefunikwa na halitumiki. Lakini kwa kuongezea, mwalimu sasa hivi mchakato wa kumtangaza mtakatifu unaendelea na tumefika katika hatua ya mtumishi wa Mungu, kwa sababu ili mtu atangazwe mtakatifu tunazo hatua tatu: mtumishi wa Mungu, mwenye heri na baadaye mtakatifu. Kwa sasa mchakato uko katika ngazi ya jimbo.
Jimbo la Musoma ambalo linaongoza mchakato huu, na Mwalimu tayari ameshapewa cheo cha kuitwa mtumishi wa Mungu. Na Mungu akijalia, kadiri ya desturi za Kanisa Katoliki, akawa ametangazwa mwenye heri na baadaye kuwa mtakatifu, tutakwenda kutoa masalia pale kaburini Mwitongo ambapo amezikwa. Masalia kwa maana ya aidha mwili mzima au sehemu ya mwili wake, na tutayaleta hapa kanisani kwenye hili kaburi ambalo lilikuwa limeandaliwa kwa ajili ya maziko yake, lakini hayakufanyika. Kwa hiyo bado lengo lile lile ambalo wajenzi walifikiri kwamba Mwalimu angezikwa kanisani bado linaweza likatimia ikiwa tutaendelea kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu Mwalimu aweze kutangazwa mtakatifu. Tutahamisha masalia yake na tutayaleta hapa kanisani, na kwa bahati nzuri kaburi lipo, tutafunua mfuniko na tutahifadhi mwili wake hapa kanisani, kwa sababu tunaamini watu wanaoishi kitakatifu mara nyingi miili yao haiozi. Wakati wa kufukua tuna uwezo kukuta mwili bado mzima na tukaja tukauzika kanisani. Hicho ndicho kinachoendelea kwa sasa kuhusu kaburi hili kwamba halitumiki, lakini linaweza likatumika baadaye ikiwa Mwenyezi Mungu ataamua Mwalimu kutuonyesha ishara kwamba Mwalimu alikuwa mtakatifu na akatangazwa kuwa mtakatifu, tutauzika mwili wake hapa. Basi ikiwa tunaadhimisha kumbukumbu ya kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo ni tarehe 14 mwezi Oktoba kila mwaka, kwa mwaka huu 2023, sisi kama jumuiya ya watawa wa Shirika la Ufufuko ambao tumepata bahati ya kufanya utume wetu hapa Butiama tangu mwaka 2002, miaka mitatu tu baada ya kifo cha Mwalimu ndipo shirika letu liliingia na kufanya kazi hapa. Tumekuwa tukijitahidi kuwaasa watu waweze kuishi kadiri ya yale ambayo Mwalimu aliyapenda. Tunafahamu kwamba Mwalimu alisisitiza umoja, amani na mshikamano kwa watu wake, lakini pia Mwalimu amekuwa ni kielelezo na mfano wa maisha hai ya Kikristo. Mwalimu kama mwanasiasa, Mwalimu kama rais wa nchi, ingekuwa ni vigumu sana kuchangamana na watu, ingekuwa ni vigumu sana kufungamana na mambo ya dini na imani. Lakini tunaona Mwalimu aliweza kuyaishi yote. Aliweza kufanya shughuli na majukumu yake vizuri kabisa kama rais wa nchi kiadilifu, na tunaelewa aliyoyafanya, mazuri aliyoyatenda, sihitaji kuyazungumza. Lakini kwa upande wa kanisa, Mwalimu hakujisahau kuona kwamba kwa kuwa yeye ni kiongozi mkubwa wa nchi basi ana haja ya kumsahau Mungu. Mwalimu alishikamana na Mungu. Mwalimu alikuwa karibu na Mungu. Mwalimu alikuwa ni Mkristo hai, Mkristo hodari, Mkristo mwenye nguvu. Na ndiyo maana hii leo tunakaa chini ya paa hili tukimkumbuka Mwalimu kwamba Mwalimu alitujengea kanisa hili. Lakini kama haitoshi, leo tunasali kwa ajili ya kanisa kumtangaza kuwa mwenye heri na baadaye kuwa mtakatifu.